The glory and all the praise.
Roho Mtakatifu.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe sana takatifu.
I am Elder Cosme E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry, ambapo Yesu ni Bwana.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry, where Jesus is Lord. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And this is part 5 of our lesson,
Hii ni sehemu ya 5 ya somo letu, Nifundishe Roho Mtakatifu.
Teach Me Holy Ghost. Teach Me Holy Ghost. And we're going into a section, this section is never limit
Sehemu hii tunazungumzia swala kwamba
God with unbelief.
tusimwekee Mungu mipaka kwa kutokuamini.
When we limit God with unbelief,
Tunapomwekea Mungu mipaka kwa kutokuamini, tunajiwekea mipaka baraka zetu wenyewe.
we limit our blessing. Remember Mark 6:6, he marveled at their unbelief.
Unakumbuka Marko 6:6 tulikuwa tunasoma, hata Yesu mwenyewe alishangaa kwa kutokuamini kwao.
And he didn't perform many miracles, and he laid hands on a few sick folk, and he went on about his business.
Na kule hakufanya miujiza mingi, aliombea wachache waliokuwa wagonjwa, akaendelea, akaenda sehemu nyingine.
But when we have great faith,
Lakini tunapokuwa na imani kuu,
when we show faith like the centurion
tunapoonyesha imani kama yule towashi
concerning the sickness of his servant,
kuhusiana na ugonjwa wa yule mtumishi wake,
where he said, Lord, if you just speak the word, my servant will be healed.
ambapo alisema, Bwana, ukisema tu neno, mtumishi wangu ataponywa.
Jesus confessed all of Israel, there's not such a one with such great faith.
Na Yesu alitamka akasema hajawahi kuona imani Israeli nzima kama yule towashi.
And the woman that wanted, I believe, her daughter, the demons to be cast out of her daughter,
Na yule mama ambaye alitaka mapepo yatolewe binti yake,
well, for her daughter to be healed.
mtoto wake aponywe binti yake,
And he said it's not good to give good bread to the dogs. But she said, Lord, the dogs desire the crumbs that fall off the master's table.
aliambiwa na Yesu kwamba haifai kuwapa chakula chema, haleluya, walio ni mbwa. Akasema afadhali mbwa wale makombo kutoka kwenye meza ya Bwana wao.
And he said, woman, what great faith you have.
Akasema ana imani kubwa, akamponya binti yake.
And he healed her daughter. Amen.
Amen.
We are people of faith.
Sisi ni watu wa imani.
Amen.
Amen.
The just shall live by faith.
Wenye haki wataishi kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
And Ephesians, read Ephesians 3:20 and 21, please.
Waefeso 3:20 na 21 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
And our belief in God.
Amen.
Now unto him that is able to do exceedingly and abundantly above all we ask or think. God can do above all we can ask or think.
Mungu anaweza kufanya zaidi tunavyowaza au tunavyoweza kuelewa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
According to the power that worketh in us.
Yes.
According to the Holy Ghost that worketh in us.
Kulingana na Roho Mtakatifu anayetenda kazi ndani yetu.
God is able to do exceedingly, abundantly, above all we can ask or think. He can go beyond what we can think and beyond what we can ask to bless it
Mungu anaweza akaenda yani zaidi tunavyoweza hata kudhania au kudhamiria katika Roho Mtakatifu.
through the Holy Ghost. Unto him be glory in the church by Jesus Christ, by Christ Jesus throughout all ages, world without end. Amen.
Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele.
Hallelujah.
Amina.
Amen. We bless the Lord in the church.
Amina.
Hallelujah. His church.
Tunambariki Bwana Yesu katika kanisa, sisi ni kanisa lake.
We are his church. And as a church, we are to honor the Father, which is Jesus Christ our Lord.
Na kama kanisa tunapaswa kumheshimu Bwana wetu Yesu Kristo.
Now, this is how we can limit God.
Na hivi ndivyo ambao tunaweza kumwekea Mungu mipaka.
These are warnings
Haya ni yafuatayo ni maonyo
of what the children of Israel did to limit God.
ambayo wana wa Israeli walifanya kumwekea Mungu mipaka.
And in the process of not allowing the Holy Ghost to teach them,
Na wakanyima kibali Roho Mtakatifu kuwafundisha,
not observing the lessons that Pharaoh had to go through and not letting God's people go.
kuona mafunzo aliyojifunza Farao Kujifunza kutokana na mafundisho aliyopata Farao alipowazuia wana wa Israeli wasiondoke.
God had to bring a scrap to a stiff-necked people
Yaani Mungu ilibidi alete kiboko, kichapo, adhabu kwa watu wenye shingo ngumu, watu wajeuri, wakaidi,
that did not honor him as God
ambao hawakumheshimu yeye kama Mungu
and forgot what God had done for them.
na wakasahau Mungu alichowatendea.
And many in the church that have vowed, Lord, if you save me, I'll do this and I'll do that,
Wengi wameshaahidi, Bwana ukiniokoa nitakufanyia hiki na kile.
have reneged, have on their vow to God and keeping their promise.
Wamekiuka ahadi zao Mungu alichoahidi.
Amen. The Bible says it's better, hallelujah, not to make a vow than to make a vow and break it
Neno la Mungu linasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko ufanye nadhiri, uweke nadhiri na uivunje kwa Bwana.
unto the Lord. So let's read. Let's go verse for verse. Read the 37, please.
Nitasoma Zaburi, kitabu cha Zaburi 78:37. Kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake.
Psalm 78, verse 37, it says, for their hearts was not right with him. With who? With God.
Na nani? Hawakuwa thabiti kwa nani? Kwa Mungu.
Neither were they steadfast in his covenant, steadfast in his word. Amen.
Amen.
Read 38, please.
38. Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote.
But he, being filled with compassion, forgave their iniquity, forgave their sin, and destroyed them not. Many a time turned he his anger away and did not stir up all of his wrath. God turned away his anger. God showed mercy.
Mungu aliwaonyesha rehema.
Amen. The Bible says that God will grant us new mercies every day.
Bwana Yesu anatuonesha rehema mpya, neema mpya kila siku.
And despite the fact that they sinned against him,
Pamoja na kwamba walimtendea dhambi Bwana, walimkosea.
in the Old Testament, judgment was swift.
Katika Agano la Kale hukumu ilikuwa ni mara moja hapo hapo.
But I'll never forget that whether old or new, Jesus, the Lord changed not.
Sitasahau, Bwana habadiliki. Sitasahau hilo neno.
Jesus Christ yesterday, today, and forevermore.
Yesu Kristo milele, jana, leo na hata milele.
Slow to anger and of great compassion towards his people.
Yaani sio mwenye mwingi wa ghadhabu na hurehemu watu wake.
For God is good and greatly to be praised.
Kwa maana Mungu ni mwema na anastahili sifa.
Amen. Amen.
Amen.
39, please.
39. Akakumbuka ya kuwa wao ni kiwiliwili, upepo upitao wala haurudi.
The Lord remembered. It said he remembered, but the Lord remembered
Mungu alikumbuka, Bwana alikumbuka kwamba wao ni mwili tu na nyama, mwili,
that they were but flesh, and that the wind, hallelujah, that passes away and cometh again. We are but flesh, and we're here today and gone tomorrow.
upepo. Yaani sisi ni mwili. Tuko hapa leo, kesho tumetoka, tumeondoka, yaani mauti.
Amen. Read 40.
40. Walimwasi jangwani mara ngapi na kumhuzunisha nyikani?
How often did they provoke him in the wilderness and grieve him in the desert? We can limit our blessings.
Tunaweza tukajipunguzia sisi baraka zetu wenyewe, tukaweka mipaka, tukamwekea mipaka Mungu
We can limit God with an evil heart of unbelief.
kwa kuwa na moyo wa kutokuamini.
And hallelujah, we can provoke God to anger.
Tunaweza kumsababisha Mungu akainuka na hasira dhidi yetu.
And we can grieve. We can make, to grieve is to be sorrowful, to be sad.
Kuhuzunisha yani ni kusababisha kuleta huzuni, kusikitisha.
Many of us, and being caught up in our sin and going back into the world
Wengi wetu tunapoendelea kucheza cheza na dhambi, tunakamatwa na dhambi, tunarudi duniani kila siku
and doing things of the world in the house of God,
kufanya mambo ya duniani ndani ya nyumba ya Mungu.
not only provoking God to anger,
Sio tu tunamsababisha Mungu akasirike, aghadhabike.
not only grieving the Holy Spirit of God,
Sio kwamba tunamkosesha, tunamkasirisha Roho wa Mungu.
Because the word of God says, grieve not the Holy Spirit.
Neno la Mungu limetuambia tusimhuzunishe Roho Mtakatifu.
That's scripture. Amen.
Amen.
But we limit our blessing. We limit God as to what he can do for us in unbelief.
Tunamwekea Mungu mipaka kwa jinsi anaweza mambo anaweza kututendea kwa kutokuamini.
For they that come to him must believe that he is, that he's what? That he's God.
Wale wanaokuja kwake ni lazima waamini kwamba yeye ni Mungu,
And he's a rewarder of them that diligently seek him.
na hutoa thawabu kwa wale wanaomtafuta kwa bidii.
God will reward you for constantly seeking him.
Mungu atakupa thawabu kwa kumtafuta kila siku kwa bidii.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
40, please.
40, we read 40.
41, please.
41. Wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli.
Hallelujah. Yea, they turn back and tempt God and limit, here we go, limit the Holy One of Israel.
Hapa tunasema wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli.
The scripture proved me right.
Maandiko yanahakikisha nilichokuwa nasema ni sahihi.
God, first of all, God don't want you to turn back.
Kwanza kabisa Mungu hataki urudi nyuma, ugeuke nyuma kwenda kwenye dhambi.
What did they turn back to? They rather go back in bondage than to be out there in the wilderness with Moses. They tempt God. Can God provide a table for us to eat in the wilderness? That's what they said.
Walikuwa wanasema yani afadhali wangerudi Misri kwenye utumwa, kwa sababu hawamwamini Mungu kama anaweza kuwapa chakula cha mwili huu, kulisha mwili huu.
We're dying of thirst out here, Moses. Where's the water?
Tunakufa na kiu hapa Musa, maji yako wapi?
It's better if we go back to the Egyptians. At least we'll live.
Ni afadhali turudi kwa Misri tutaishi.
This is the things that they said to provoke God in the wilderness,
Haya ni mambo aliyosema kumkasirisha Mungu kule nyikani.
to grieve the heart of the Lord.
Kumkasirisha Mungu, kumkasirisha Bwana. Let me say something that I saw early this morning in one of the Christian groups that I'm a part of.
Yes.
I think this person is a new believer. He started a whole discussion about what is the point of being saved. It looks like to me the saints are suffering more than people in the world. I say, Lord, have mercy on him.
That's somebody.
He did not get everything. Let me say it in Swahili. Ninakumbuka ili anatufundisha mtumishi wa Mungu sasa hivi. Nimekumbuka kuna kitu nimekiona kwenye makundi mojawapo ambalo nimo la Wakristo wanaomtafuta Mungu. Huyo mtu alikuwa anasema haoni, yani anaona faida gani kuokoka. Anaona waliookoka wanapata mateso, wanapata shida kuliko watu ambao hawajaokoka.
This is
Nikamhurumia, nikamwombea, nikasema Mungu mfungue macho yake, haelewi anachokifanya na anachosema.
an example. This is an example of somebody that's a scoffer,
Huyo ni mfano wa mtu ambaye ni mdhihaki, anayeuliza tu maswali.
that question everything, the Bible says, that don't believe, that lean to their own understanding.
Biblia inasema haamini huyo, anategemea fahamu zake na akili zake.
The Bible said, get wisdom, get an understanding,
Biblia inasema pata hekima, pata ufahamu, usitegemee fahamu zako mwenyewe.
not to lean to your own understanding. And instead of taking the time to find out about Jesus, the salvation of the Lord, what God has to offer for your obedience to, hallelujah, the gospel,
Badala ya kuchukua muda ajifunze kuhusu Yesu, kuhusu wokovu wa Bwana. Mungu anampa nini mtu anayetii neno la Mungu ajiokoe nafsi yake?
and saving yourself, they come with a bunch of questions.
Anakuja na maswali yasiyokuwa na faida.
The same thing in the lesson where it said, beware of those who come with vain babbling.
Nadhani sehemu ya pili ya somo hili inazungumzia jihadhari na wanadamu wanaokuja na maneno ya ubishani.
When is Jesus coming back?
Yesu anarudi lini?
What's the use of being saved if they doing this and they doing that?
Faida ya nini kuwa umeokoka?
Putting all the saints in the same barrel with sinners,
Mercy Lord, mercy, mercy. Turehemu.
where the saints of God are saved.
Anaweka kundi moja, watakatifu na wenye dhambi.
There's a difference in a prophet and a false prophet.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya nabii na nabii wa kweli na wa uongo. Kuna tofauti kubwa.
There's a difference in a believer and an antichrist.
Kuna tofauti anayeamini na mpinga Kristo na anayeamini Kristo. Kuna tofauti.
There's a difference when somebody have obtained and say, help me, Holy Ghost, teach me, Holy Ghost,
Kuna tofauti mtu aliyesema nifundishe Roho Mtakatifu na kuelekea neno la Mungu apate kuelewa,
and gravitate to the Word of God to get an understanding, than somebody to say, I ain't reading that Bible. I don't need that.
kuliko mtu anayesema sisomi Biblia hiyo, sihangaiki, nishampa, nimeokoka toka niko mdogo,
Hey, I gave God my heart. That's all I need. I've been saved since I've been 3. Been saved since he's been 3.
ameokoka toka niko miaka 3, nilipokea Kristo nilipokuwa mdogo.
I received Christ when I was young and living like the devil.
Anaishi kama shetani.
This is a scoffer, an unbeliever that's working for the devil.
Huo ni mfano wa mdhihaki asiyeamini, anayefanya kazi kwa kweli ya shetani, hajui tu.
And I pray that as long as they got breath in their body,
Anaomba Mungu mradi ana pumzi katika nafsi yake, amtafute Bwana Yesu kwa moyo wake wote, aache moyo wake kufanya moyo wake mgumu,
that they seek the Lord with their whole heart, that their heart, not their heart, not tomorrow, but today, that they will be baptized in Jesus' name for the taking away of their sin, that they will get a fresh start.
abatizwe kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi, waanze upya, achanganue maandiko.
Remember, I remind you, saints, I remind you, people of God,
Kumbuka ninasema watakatifu, ninawakumbusha watu wa Mungu,
he that blasphemes the Holy Ghost have no forgiveness in this world or the world to come.
anayemdhihaki Roho Mtakatifu hakuna kusamehewa kwenye dunia hii na wala ijayo.
What do you need this for? They say, what do you need the Holy Ghost for?
Unahitaji ya nini? Unasema mnahitaji Roho Mtakatifu wa nini?
Why I got to go through all this?
Lazima, kwa nini nipitie mambo yote haya?
I feel as though that's unnecessary.
Naona kama hiyo sio lazima.
It ain't what you feel, it's what God commands.
Sio unachohisi au unachodhania, ni neno anachosema.
Shut the gainsayer's mouth with the word of God.
Yaani ni kunyamazisha mtu ambaye wa hivyo.
And just what? If they still don't want to listen, like Jesus said, shake off the very dust off your feet.
Kama hataki kusikia, kama Yesu alivyosema, kung'uta miguu yako, viatu vyako, waache, waombee kwa mbali.
Amen. Shake off the dust off your feet.
Waombee kwa mbali.
It'd be worse for him than it was for Sodom and Gomorrah.
Muombee kwa bidii huyo mtu. Itakuwa mtu wa hivyo ni afadhali Sodoma na Gomora kwenye nyumba yake.
If he want to be lost, if that person want to be lost, that's their choice.
Kama mtu anaamua kupotea na amepewa kweli, kuna mtu anataka kusikia kweli.
Move on, because somebody want to hear the word. Somebody wants to be saved.
Kwa kweli niliona rehema kwa huyo mtu, niliona huruma sana.
And at the same time, you save yourself. You save yourself from this onslaught generation.
Jiokoe, jiokoe nafsi yako, jiokoe nafsi yako.
Amen.
Hizi ni siku za mwisho. Hizi ni siku za mwisho.
The Lord say, and then we're going to move on. He said, if you tell a righteous man or you tell somebody about this sin,
Tutamalizia, tutaendelea. Ukimwambia mtu jinsi ya kuokolewa kuhusu dhambi zake, pia anayekosea.
I believe he said it to Ezekiel, but he said, what did he say to one? He said to all.
Nadhani kitabu cha Ezekiel.
If you tell a righteous man or tell somebody about their sin, that blood will not be required of you.
Kumwambia mtu mwenye haki kuhusu dhambi zake, damu ile hautadaiwa wewe.
Their blood of disobedience is not on your hand.
Damu yao ya kutokutii haitakuwa mikononi mwako.
But if you don't tell them, that blood is on your hand, you will be found guilty too.
Usipoambia utakuta na wewe una dhambi.
We're witnesses for the Lord in many ways.
Sisi ni mashahidi wa Kristo kwa njia mbalimbali, ni kwa ajili ya kuokoa roho, kwa kuokoa nafsi.
It's to the saving of souls. Amen. Praise God. But that person, hey, that's a wicked person.
Huyo
They need to repent and believe the gospel.
mtu ana imani ya uovu, inabidi atubu, aamini Injili.
I'm going to conclude that where he needs to repent and believe the word of God.
Inabidi atubu. Nitamaliza kusema atubu, aamini neno la Mungu.
Amen.
Amen.
All right, now let's move on.
We were doing verse
Let us do
41.
40,
We were going 42.
40, 41, 42.
42, 42.
Yes, 42, please read that.
42. Imebidi niseme hiyo, wapendwa mnisamehe. Hawakukumbuka mkono wake, wala siku ile alipowakomboa na mtesi.
Amen. Hallelujah. And they remembered not his hand, nor the days when he delivered them from their enemies. Amen. God, oh, hallelujah.
Haleluya.
God not only freed them from bondage.
Mungu aliwaweka huru kutokana na kufungwa.
God, they wanted to go back to bondage.
Walitaka warudi kule.
Where the liberty, where the Spirit of the Lord is, there is liberty, there is freedom.
Kwenye roho wa Mungu kuna uhuru.
God do not want you to be bound.
Mungu hataki uwe kwenye vifungo.
He don't want you to be in bondage of sin.
Hataki kwenye vifungo vya dhambi.
He don't want you to be in bondage of the devil.
Hataki kwenye vifungo vya shetani.
There was a woman 18 years that was bound by Satan,
Kuna mwanamke miaka 18 alikuwa amefungwa na shetani,
a daughter of, hallelujah, of Israel.
binti wa Israeli.
Jesus saw her and he said, woman, thou art loose of thine infirmity.
Yesu akamuona. Yesu akamwambia umefunguliwa kwa ugonjwa, umeponywa.
He set her free. But that woman was bound, hallelujah, by Satan 18 years.
Alimweka huru. Lakini yule mwanamama alikuwa amefungwa na shetani miaka 18.
I believe it was Mary Magdalene
Maria Magdalena
had 7 demons that God cast out.
alikuwa na mapepo 7 ambao Bwana Yesu alimtoa, alimfungua.
But she went on to do a great work for the Lord.
Akaenda kufanya kazi kubwa sana kwa Bwana.
Amen.
Amen.
And the blind man that was blind from birth.
Na mtu aliye kipofu, aliyekuwa kipofu toka kuzaliwa,
Hallelujah. And he said, which one sinned, his mother or father?
wakaanza kujiuliza nani ametenda dhambi.
He said, neither one.
Sema sio baba yake wala sio mama yake,
He said, but that the glory of God can be made manifest in this hour.
ili utukufu wa Bwana uweze kudhihirika wakati huu.
Amen. And he healed that man of his blind. And he was blind since birth.
Akamponya na upofu ule, na alikuwa amezaliwa kipofu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I gave you an example of a man that was blind from birth, and somebody asked a question, did they sin to the point that this blindness is on him? And Jesus had an answer for it, didn't he?
Haleluya. Yaani ameona ametenda dhambi kwamba upofu huo umesababishwa na dhambi, akasema hapana.
No, he wasn't. No, it wasn't. But the glory of God for at this hour, this time, that this example to be to the glory of God and for every man.
Ili utukufu wa Bwana uweze kudhihirika wakati ule.
But here's a woman that was bound by Satan 18 years
Na tunaona mwanamke aliyefungwa na shetani miaka 18 na magonjwa, ugonjwa ule.
of her sickness. But God, through the power of God,
Lakini Mungu kwa kutokana na nguvu zake Mungu
woman, thou art loose of thine infirmity. He healed her.
umefunguliwa na mgonjwa wako, alimponya.
Hallelujah.
Haleluya.
He set her free.
Alimweka huru.
Hallelujah.
Haleluya.
We have to be careful that we don't limit God and forget the good things God has done for us.
Tuwe waangalifu sana, tusimwekee Mungu mipaka kwa kusahau mema aliyotutendea.
That's where our testimony as saints, as the people of God come in. We talk about the good things God has done for us to make others strong.
Ndicho maana ni muhimu sana kushuhudia, kuelezea mema ambayo Bwana Yesu ametutendea.
If God did it for him or her, God, I know he'll do it for me.
Kama Mungu amemtendea yule, na Mungu atanitendea mimi.
There's some people out there that need to catch on fire and burn with the Holy Ghost.
Kuna watu inabidi wapate moto wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us go to Acts 5:34.
Twende Matendo ya Mitume 5:34. Lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo.
Amen. And he stood up in the council, and the Pharisees with Gamaliel and the doctor of the law, and a reputation among all the people, and commanded to put the apostles forth a little space, and said unto them, Ye men of Israel, take heed to yourselves what ye intend to do as touching these men. Amen. Read that, please.
Haleluya. Akawaambia, enyi wanaume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda akajidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu.
Gamaliel was talking about the apostles that were before the Pharisees at that time.
Yes.
Say that, please.
Gamalieli alikuwa anazungumzia kuhusu wanafunzi wa Yesu.
Amen. And they wanted to kill him.
Walitaka
They wanted to kill the apostles.
kuwaua wanafunzi wa Yesu.
So he said, be careful in touching these men. And read 39 and 40, please.
39 na 40 nasema, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu,
Oh, no, I'm sorry. 38 and 39.
38 39, basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu. That is 38 and 39.
Now I say unto you, refrain from these men. Leave these men alone. And leave them alone. He said, for if this counsel or this work be of men,
Yeah.
it will come to naught. It's not going to benefit anything if it's something that be of a man, of men.
Yes.
If they doing something on their own and God is not in it. But if it be of God, you cannot overthrow it.
Yes.
Lest happily ye be found even to fight against God.
Amen.
People find themselves fighting against God for the work that you're doing for God,
Watu wanajikuta wanapambana na wewe kwa sababu ya kazi unayomfanyia Bwana.
and end up not only limiting themselves, but putting a curse on themselves.
Wanajikuta wanajiwekea wenyewe mipaka kwa baraka za Mungu, na wanakuta wanamkosea Mungu kwa kifupi.
Hallelujah. Because of who you are.
Unajiletea laana
Because you are a child of God, an heir of Christ.
kwa sababu ni mtoto wa Mungu, mrithi wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And you're also of the ministry.
Na wewe pia kuna kazi umeitiwa.
Amen.
Amen.
And being a witness for God and
Ya kuwa ushahidi wa Kristo,
doing the work of an evangelist, making full proof of your ministry.
kufanya kazi ya mwinjilisti, kuhakikisha kazi yako uliyoitiwa iko kamili.
Amen.
Amen.
With the authority that some have, like the prophets, those that curse you, I'm going to curse, God said.
Wale ambao wanakulaani na mimi nitawalaani, asema Bwana.
I give you power to pull, to pluck up and to pull down.
Nakupa nguvu ya kung'oa na kuangusha, poromosha.
As he gave authority to Joshua to, amen, to be strong and create and be brave, and that he will be with him and he will fight for him.
Alipo mamlaka Yoshua alipompa mamlaka kwamba awe na ushujaa, atakuwa pamoja naye, hata mpungukia, hata mwache.
What he say to one, he say to all.
Anachosema na mmoja, anasema na wote.
What he said to them, he said to you.
Anasema na wao, anachosema na wao, anasema na wewe.
Oh, hallelujah. Teach me, Holy Ghost.
Haleluya. Nifundishe Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So you find yourself fighting against God. Read 40 and 41, please.
Utajikuta unapambana na soma 40 41 inasema, wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaacha waende zao, nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo.
Read the last one, please, 42.
42. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kuwafundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo.
Amen. So they agreed with him in 40, and they had called the apostles and beat them and command them that they should not speak in the name of Jesus and let them go.
Yes.
And they departed from the presence of the council, rejoicing that they were counted worthy to suffer shame for his name.
Yes. Waliona ni neema, ni baraka kupata ile dhihaka na fedheha kwa ajili ya jina la Kristo.
Suffer shame. It's going to be time that people not only not going to just beat you physically, but mentally,
Kuna wakati watu watakupiga na kutesa, sio kwa kimwili bali kwa nafsi yako, akili yako, wanakusumbua tu,
and provoke you to anger.
wakasababisha ukasirike, ukwazike.
But the patience of the saints
Lakini subira za watakatifu
and the love of God that's shed abroad in our heart
na upendo wa Kristo uliojaa moyoni mwetu,
will be able to, hallelujah, like the apostles did, find it worthy to suffer shame for his name's sake,
tunaona hapa waliona ni inastahili kuaibishwa kwa jina la Kristo, kuweza kupokea mavumilivu, maumivu yale.
to be able to take the pain. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And it says, and daily in the temple and every house, they ceased not. They didn't stop teaching and preaching Jesus Christ.
Hawakuacha kufundisha.
Hallelujah.
Fundisha na kumhubiri Yesu Kristo.
All because somebody say, well, I don't want to hear nothing about no Jesus. I don't hear, I don't.
Mradi mtu anataka kuambia hataki kusikia mambo ya Mungu,
Whether you hear from me or not, it's going to be preached throughout this whole world.
yaani itahubiriwa tu. Wewe endelea kusema neno la Mungu.
You can't, you might kill the messenger, but you can't kill the message.
Unaweza ukamuua mjumbe, lakini huwezi kuua ujumbe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Heaven and earth will pass away, but this, my word will never pass away, said the Lord.
Mbingu na nchi vitapita, lakini neno la Mungu halitapita.
Hallelujah.
Haleluya.
Acts 16 and 18, please. We go one at a time.
Matendo ya Mitume 16:18. Nasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Hallelujah. And this did she many days, but Paul, being grieved, turned and said, hallelujah, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out that same hour. Hallelujah. Now, this right here, well, let's continue. Read 19.
19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila Wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
And when her master saw that the hope of their gainsayings were gone, they caught Paul and Silas and drew them into the marketplace unto the rulers. Read 20, please.
20. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Hallelujah. And here they brought them to the magistrate. I'm going to go ahead and expound, and I need you to interpret. They brought them to the police, the police, and to the magistrate, the judge, and they said these people have come to our city bringing a whole bunch of trouble, seeding with trouble in our city, and they teaching customs that are not like ours,
Waliwapeleka kwa wale makadhi, mapolisi wakati ule, kwa hakimu, wakasema yani wale watu wanaleta tu fujo pale, wanaleta machafuzi, wanavunja sheria, kwamba wanafundisha kawaida mila ambazo sio za kwao,
and that is unlawful for us to receive.
ambacho sio sheria kwao kupokea,
Neither observe the rules of being a Roman.
na wala hawafuati kanuni za kuwa Mrumi.
And many people have came together and began to tear their clothes and begin to beat them.
Wakaanza sasa kuwapiga, kuwatoa nguo zao na kuwapiga.
Hallelujah. And they beat them with many stripes.
Waliwafunga, waliwapiga, wakawafunga jela,
And they cast them into the prison. And they say they made their feet fast in the stocks.
wakawafunga miguu yao na minyororo.
Amen. And Paul and Silas, I want you to read verse 25 and 26.
25 na 26 inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
And at midnight, Paul and Silas prayed and sang praises unto God. And the prisoners heard them. And suddenly, hallelujah, there was a great earthquake, so that the foundation of the prison was shaken. And immediately all the doors were open, and everyone's bonds were loose.
Amen.
Those that were captive, God had set free.
Waliokuwa wamefungwa Mungu aliwaweka huru.
And when you think, here it is, Paul and Silas, there was a young woman with a spirit of divination
Paulo na Sila yule mwanadada mwenye pepo ya utambuzi
who was controlled by two of her masters,
aliyekuwa akitawaliwa na wale waliokuwa na mmiliki,
and her being able to gainsay and predict the future and to, how you say,
alikuwa na tabiri,
to be able to predict the future or to be able to tell, having a spirit of divination.
roho ya utabiri ya kipepo, sio ya Mungu,
Talk about the great men of God and what they're going to do.
kwamba hao ni watu wa Mungu alifanya hivyo kwa siku kadhaa.
And she did this for days. And it got to the point that Apostle Paul came, he turned to her and rebuked that spirit that was in her
Ikafikia wakati mtumishi Paulo alikemea lile pepo likamtoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, pepo lile likamtoka kweli.
through the power of the Holy Ghost. And that spirit came out of her. And the girl was no more good to those that were controlling her.
Sasa akawa hana faida tena kwa wale waliokuwa wanamtawala, wanapata kipato kupitia yeye.
So they got the law on Paul and Silas.
Kwa hiyo wakawashtaki Paulo na Silas,
And they said that they go against our customs and they bring this strange thing that is unlawful for us to follow.
wakasema wanaenda kinyume na mila zao, wanawashtaki kwamba wanavunja sheria za Kirumi, wakawarusha jela.
And they threw them into prison. And they began to praise God and pray to God, and God set them free.
Kule Mungu aliwaweka huru walipokuwa wanaomba na kumsifu Bwana.
No matter what the situation is, God will set you free.
Haijalishi shida yako ni ipi, Bwana anaweza kukuweka huru.
When you find yourself limited,
Ukijikuta umebanwa,
tied down with chains,
umefungwa na minyororo mingi,
tied down with worry, tied down with grief,
umefungwa na wasiwasi mwingi, huzuni nyingi,
Things troubling in your heart, trouble in your family.
Mambo yanakusumbua moyoni, matatizo kwenye familia yako.
God said, be not dismayed,
Bwana amesema usiwe na wasiwasi, usiogope.
not to be afraid. Remember, he's an ever-present help in time of trouble.
Yeye ni msaidizi wa karibu wakati wa shida.
And God has, hallelujah, through their prayer and their psalms that they sung unto the Lord,
Kupitia nyimbo walizomwimbia Bwana,
even in prison and being bound in chains,
hata kufungwa na minyororo,
the Lord has set them free.
Bwana aliwaweka huru.
Hallelujah. And he will set you free.
Haleluya. Atakuweka na wewe huru.
Hey, hallelujah.
Amen.
Standing on the word of God and take it to the Lord in prayer. Hallelujah.
Kupeleka kwa Bwana katika maombi.
Stand on the word of God and take it to the Lord in prayer.
Simamia neno la Mungu na kuenda kwa Bwana katika maombi.
Amen. Let's go to Acts 4:10.
Ndio sehemu tunayoongelea inayofuata. Matendo ya Mitume 4:10 inasema, Thank you Jesus.
Let me expound for time's sake.
Kwa ajili ya muda wacha tu nielezee.
4:10, Acts 4:10 through verses, hallelujah. Thank you, Lord. 35. And in this lesson here, hallelujah, Paul, this is the testimony of Peter
Huu ni ushuhuda wa Petro
after healing the impotent man.
baada ya kumponya yule mtu
And they talk about the crucifixion of Jesus, who they crucified and raised from the dead,
kuhusu Yesu alivyosulubiwa akafufuka siku ya tatu.
is why this man is standing whole.
Amina.
Amen.
Ndio maana ameponywa na hilo.
And the stone in which the builders rejected has become the chief cornerstone, which is Christ Jesus.
Yaani Yesu Kristo ndio jiwe la pembeni ambalo wajenzi walikataa.
Neither is there salvation in any other name but in the name of Jesus.
Wala hakuna ukombozi kwa jina lingine lolote isipokuwa jina la Yesu.
Hallelujah. And when they saw the boldness of Peter and John, they thought that they were ignorant men, but they realized that the same thing that they were saying, they heard Jesus say.
Wakagundua kwamba walidhania hawajui wanachoongea, lakini wakajua wanayoongea ni sawa na Yesu aliyoyasema.
They know that they had been with Jesus.
Wakajua walikuwa na Yesu.
Amen. And Peter and John, they wanted them to stop speaking in the name of the Lord.
Kwa hiyo wakawaambia kwamba waache kuzungumza kwa jina la Yesu.
And in Acts 4:20, they said, well, we cannot but speak those things in which we have seen and heard.
Wao wakajibu kwamba hawezi kuacha kusema vitu walivyoviona na kuvisikia.
So, hallelujah, they had further threatened them, and hallelujah, and they let them go.
Waliwatisha afu wakawaachia waondoke, wawe huru.
Hallelujah, finding nothing how they might punish them
Hawakukuta sababu yoyote ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu.
because of the people. And all men glorify God for that which was done concerning the healing of the man.
Na watu wote walimsifu Bwana kwa sababu ya ule uponyaji uliotendeka.
Amen.
Amen.
And so they let them go, and they reported to the elders.
Amen.
And this is the part I want you to understand when you're being persecuted for his name's sake,
Hii ni sehemu unapaswa uielewe. Unaposulubishwa au unapoteswa kwa jina lake,
and things don't seem like they're going the way they should.
mambo unaona hayaendi yanapopaswa.
Whatever's going wrong, whatever the problem is, you take it to the Lord in prayer. Amen. And I want you to read verse, starting with verse 24.
Tasoma 24 katika jina la Bwana na 25.
Read 24 and 25.
Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili?
Now, Peter and the apostles went and report everything back to the chief priests and the elders. He told them what happened. Say that, please.
Yaani
Peter and the apostles, when they were released, reported to the other elders.
Petro na wafuasi wa Yesu walipoachiwa walienda kwa wazee wengine wa kanisa kuwapa taarifa.
And they began to pray about the situation to the Lord.
Wakaanza kuombea hilo swala kwa Bwana.
And when they had heard that they had lifted up their voice to God with one accord and said, Lord, thou art God, and that had made heaven and earth and the sea and all that in them is, who by the mouth of thy servant David has said, why do the heathen rage and the people imagine vain things? Read 26 and 27, please.
26 na 27. Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta.
The kings of the earth stood up, and the rulers were gathered together against the Lord and against his Christ. For of a truth against the holy child Jesus, whom thou hast anointed, both Herod and Pontius Pilate with the Gentiles and the people of Israel were gathered together. 28 and 29, please.
28 na 29. Ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote.
For to do whatsoever thy hand and thy counsel determined before, hallelujah, to be done. And now, Lord, behold their threatenings, and grant unto thy servants that with all boldness they may speak thy word. Read 30 and 31, please.
30 31. Ukinyoosha mkono wako, samahani Bwana Yesu. Ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
By stretching forth thine hand to heal, and that signs and wonders may be done by the name of thy holy child Jesus. And when they had prayed, the place was shaken where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost and spoke the word of God with boldness.
Amen.
Amen. Read 32, 33.
Amen.
33, 33.
32 na 33. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo pamoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
And the multitude of them that believed were of one heart and of one soul. Hallelujah. Being one in Christ.
Kuwa moja na Kristo.
Neither said any of them that aught of the things which he possessed was his own, but they had all things common, having all things in common as a Christian, being on one accord with God, being on one accord in the church, having unity.
Amen.
I want you to say that in Swahili.
Yes.
Having unity, being on one accord in the church, being on one accord with the Lord.
Kuwa na umoja, wakiwa na umoja katika kanisa pamoja na Bwana.
Amen. Having fellowship one with another in the Lord.
Amen. Wakiwa na ushirika wenyewe kwa wenyewe,
Having all things in common.
wakiwa wana nia mamoja.
The common salvation that was handed down once unto the saints.
Wokovu ambao umepewa mara moja, yani kwa wakati mmoja kwa watakatifu.
God is one and we are one in Christ Jesus
Mungu ni mmoja na sisi ni wamoja katika Yesu Kristo, tukiwa mwili wa Kristo.
and being the body of Christ. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Many jobs, many hallelujah gifts in the body of Christ, but we are baptized by one Spirit.
Karama nyingi, tunabatizwa na Roho mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Read 34 and 35, please.
34. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji.
I'm sorry, 33 and 34 and 35.
34.
mpaka 35. Na mitume wakatoa shuhuda na wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akawagawia kwa kadri ya alivyohitaji.
Hallelujah. And with great power gave the apostles witness of the resurrection of the Lord Jesus. Hallelujah. And great grace was upon them all. Neither, hallelujah, was there any among them that lacked. For as many as were possessors of lands and houses sold them and brought the price of the things that were sold and laid them down at the apostles' feet. And distribution, hallelujah, was made unto every man according as he had need.
Yes.
Amen.
Amen.
God will supply your every need.
Mungu atakutana na mahitaji yako yote.
And having all things in common, they sold what they had. They distributed to the needs of the people, of the needs of the saints. They laid it at the feet of the holy men of God, the apostles that were called, ordained of God.
Waliuza vitu walivyo navyo, wakapeleka mbele ya watumishi wa Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Hallelujah. They worked together.
Walishirikiana,
They gave to one another.
walipeana wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah. The scripture said in verse 32 that they were of one heart and one soul.
Maandiko yanasema mstari wa 32, walikuwa ni moyo mmoja na nafsi moja.
Amen.
Amen.
As the Tower of Babel was built, the people built it and described them as building it as one man
Tunaona mnara wa Babeli ulijengwa na wanadamu waliokuwa wakitenda kazi kama mtu mmoja,
with a goal to reach heaven with that tower.
wenye nia ya kufika mbinguni na mnara ule.
God's people were of one heart and one soul in serving him.
Watu wa Mungu wana moyo mmoja na nafsi moja katika kumtumikia.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
And we're going to come to the last of our reading.
Tutakwenda kumalizia
Let's Luke 10 and 16.
Luka 10:16.
Well, I'm going to, let's go, let me read that. And he that has an ear, let him hear what the Spirit has to say. He that has an ear, hallelujah. He that heareth you heareth me, Jesus said. And he that despises you despises me. I want you to read that.
Haleluya.
And he that despises me despises him that sent me.
Haleluya.
I'm going to read that again. This is what Jesus said to those that despise you, those scoffers that say, when is Jesus coming?
Mungu anasema hiyo kwa wadhihaki wanaokuwa hawana imani, wana roho ya Antikristo ya kumpinga Kristo.
Those doubters, that spirit of Antichrist. I want you to read that.
Luka Mtakatifu 10 mstari wa 16 inasema, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma.
Jesus said, those that hear you, hear me. And he that despises you, those that hate you, hate me.
Yaani wanaowachukia, wanaowadharau, wanamchukia yeye Kristo.
And he that despises me despises him that sent me.
Na yule anayemchukia, wanamdharau Kristo, anamdharau yule aliyemtuma Yesu Kristo.
And that turn, and what did that do? What is that?
Hiyo inafanya nini?
What is that about?
Hiyo inamaanisha nini?
I tell you what, if you despise God, you despise God's people, you despise God's word, well, guess what?
Kama unamdharau Mungu, unadharau watu wa Mungu, unadharau neno la Mungu,
God gonna despise you.
Mungu atakudharau na wewe pia.
You be ashamed of him, he gonna be ashamed of you.
Unamwonea haya, atakuonea haya na wewe.
You profess him before man, he gonna profess you before his Father and his holy angel.
Ukimkiri mbele za wanadamu, atakukiri mbele ya Baba yake na malaika wake wa mbinguni.
Amen.
Amen.
But he made it clear, if they don't hear you, they don't hear me.
Ameweka wazi, wasipokusikia wewe hawatanisikia mimi.
They despise you, they hate you, they hate me.
Wanakudharau wewe, wananidharau mimi,
And they despise the one that sent me.
na wanamdharau aliyenituma mimi.
I want you to read in this conclusion, we're going to read Thessalonians Let's go to 2 Thessalonians
Tutaenda Wathesalonika wa pili
1:5.
1:5. Help me, Holy Ghost.
Thank you, Lord. I'll go read first. It says, which is manifest token of the righteousness, righteous judgment of God, that ye may be counted worthy of the kingdom of God.
Yes.
This is what happened when you say, help me, Holy Ghost. This is what happened when you say, help me, teach me, Holy Ghost.
Hichi ndio kinachotokea unapoomba Roho Mtakatifu akufundishe, ambapo
When you don't doubt God, when you don't limit God.
haumwekei Mungu mipaka.
Let me read. Which is the manifold token of righteousness, righteous judgment of God, that ye may be counted worthy of the kingdom of God, for which ye also suffer. Hallelujah. Seeing that it is a righteous thing with God to recompense, to repay tribulation, trouble to them that trouble you.
Amen.
Read those two, please.
Anasema ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili mhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu, ambao kwa ajili yake mnateswa. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale watesao ninyi.
Amen.
And 7.
7. I'm going to, yes, say 7 and 8, please.
Na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii injili ya Bwana wetu Yesu, Bwana wetu Yesu.
And the man of God is saying in verse 7 and verse 8, he said, you those that trouble you, don't worry, they're being troubled by these people. Don't worry about rest with us, because the Lord will, hallelujah, is going to come back with his mighty angels in flame of fire and take vengeance upon them that know not God and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ. That's 2 Thessalonians 1:8.
Wathesalonika 2:1-8,
He's going to execute judgment to those that know not the Lord, know not God.
ambao hawamjui Mungu,
These are the same ones that ask a whole bunch of questions and that are caught up with science
wanaouliza maswali mengi na wamekamatwa na miujiza na mazungumzo yasiyokuwa na faida na sheria.
and vain babbling and the law. There's some people that are still in the law.
Kuna watu ambao bado wako kwenye sheria,
But we're saved by faith and grace through Christ Jesus and the New Testament of his blood.
ambapo tumeokolewa kwa neema, agano la jipya. Haleluya.
Hallelujah. Because if you still living by the law, you have fallen from grace.
Kama bado unaishi kwa sheria, umeanguka kutoka kwenye neema.
But those that know not law, know not God, and obey not the gospel, the word of God, through our Lord and Savior Jesus Christ. Read 9 and 10, please.
9 na 10, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake, yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu.
To those that don't know the Lord, those that don't know the gospel of the Lord Jesus Christ, who shall be punished with everlasting destruction from the presence of the Lord and from the glory of his power, when he shall come to be glorified in his saints and to be admired in all them that believe, because our testimonies among you were believed in that day.
Kwa wale wanaomjua Bwana, wasiojua injili ya Yesu Kristo. Amen.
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 Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Psalms 37 and 1.
Zaburi 37:1
Read that one first. Read that one, 1 and 2, please.
1 na 2. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili, maana kama majani wata katika mara, kama miche mibichi watanyauka.
This is to all us, like the man of God said, don't worry about it. God's going to take vengeance.
Kama mtumishi wa Mungu amesema usiwe na wasiwasi nao, Mungu atanyakua kanisa lake, lakini wale wasiomjua Mungu,
God is going to rapture his church, but those that don't know God, those that don't know that resist the Holy Ghost by not seeking him through his word to be saved, it'll be everlasting punishment.
wanaopinga Roho Mtakatifu kwa kumtafuta kwa neno lake kuokolewa, itakuwa ni adhabu ya milele.
Amen. But I want to comfort you and let you know about those that try to hinder, those that try to persecute God's people.
Amen. Nataka kukupa moyo kwamba wanaojaribu kutesa watu wa Mungu,
This is what's going to happen to the haters.
hiki ndio kitakachowatokea wale wanaochukia wanaodhihaki na wanaowachukia watu wa Mungu, wenye roho wa mpinga Kristo.
This is what's going to happen to the scoffers. This is what's going to happen to the spirit of Antichrist. Fret not thyself because of evildoers, neither be thou envious against the workers of iniquity.
Amen.
For they shall soon be cut down like the grass and wither as the green herb. I want you to read, let's go verse for verse. I want you to read 8.
8. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Cease from anger and forsake wrath. Fret not thyself. Don't be afraid. Hallelujah. Fret not thyself in any wise to do evil. Amen. Trust in the Lord and do good.
Mwamini Mungu na utende mema.
Evil, hallelujah. The wrath of man do not make work the righteousness of God.
Yaani hasira ya wanadamu haitendagi mapenzi ya Mungu.
Read 9, please.
Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakao irithi nchi.
For evildoers shall be cut off, but those that wait upon the Lord, they shall inherit the earth. There's an inheritance for those that are sanctified.
Kuna urithi kwa wale ambao wameteuliwa, wametakaswa.
Read 10, please.
10. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo, hata kuwapo. Utapaangalia mahali pake, wala hata kuwapo.
For yet a little while, and the wicked shall not be. Yea, thou shalt diligently consider his place, and it shall not be. Read 11.
Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani.
But the meek shall inherit the earth, and shall delight themselves in the abundance of peace. God promised you peace.
Mungu amekuahidi amani.
12.
12. Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake.
The wicked plotteth against the just and masheth against him with his teeth. 13.
13. Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake inakuja.
The Lord shall laugh at him, for he seeth that his day is coming. God is saying, okay, all right, that which a man sow, yet shall he reap. Your day is coming.
Bwana anasema kila anachopanda mtu ndicho atakachovuna, siku yake inakuja ya hukumu.
Number 14, please.
14. Wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini maskini na mhitaji.
The wicked have drawn out his sword and have bent their...
Nasema, I need to finish the last line. Na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu.
Thank you, Jesus. The wicked have drawn out the sword and have bent their bows to cast down the poor and the needy, and to slay such as be of an upright conversation. That's our upright. They want to kill us for our upright conversation.
Wanataka kuwaua wale watu wanaotafuta kulitii neno la Mungu, wale walio maskini, wenye uhitaji.
They want to kill the poor. They want to kill the needy. 16, please.
16. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na nyuta zao zitavunjika.
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked. 17, please.
I need to read 16 and 17.
Yes.
Kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi, maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki.
Hallelujah. For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord uphold the righteous.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unto him that is able to keep you from falling
Yule anayeweza Kukuhifadhi usianguke
and present you faultless before his throne of grace.
na kukabidhi bila mawaa mbele ya kiti cha rehema.
Amen. God is able. Hallelujah.
Mungu anaweza.
God will keep us and he will bless us.
Mungu atatuhifadhi na kutubariki.
Hallelujah. Hallelujah. Help me, Holy Ghost.
Haleluya. Nisaidie Roho Mtakatifu.
Teach me, Holy Ghost is our lesson.
Nifundishe Roho Mtakatifu.
This concludes our lesson for today.
Tumemaliza somo letu kwa leo.
Hallelujah. May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
Rehema za Mungu, ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe na hata milele.
Go with God. Be blessed.
Barikiwa takatifu.
Hallelujah.
Amen.
In Jesus' name, amen.
Kwa jina la Yesu.